Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Wameweka matenti kule, watu wanaomba, kila mtu atafuta sehemu yake anaomba. Nikamwambia Mungu, la kwanza nimekuja kutengeneza, la pili nimekuja kuomba haki yangu, la tatu nipe maisha ya utele. Sema haleluya vizuri kabisa.
Hallelujah.
Unipe maisha ya nini? Ya utele. Yaani nisiwe na upungufu wa chochote katika maisha yangu, kwa sababu nina watu wananitegemea kiroho na kimwili.
Amina.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kuna watu wanaishi hapa Dar es Salaam kwa sababu ya maombi yangu. Isingekuwa mimi kuwaombea wangeshakufa.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kuna watu wanategemea Mungu niwape hata 5,000. Mungu nipe maisha ya utele.
Amen.
Niondolee ukame kwenye maisha yangu.
Amina. Hallelujah.
Oh.
Jesus.
Na zui F F F F F F F F F F.
Hallelujah. Hallelujah.
Haraka sana yani. Nazui kateli solo na motema na ngai. Twende mara moja. Nalingi nazala peto pona yo. Piga makofi na piga kwa Bwana.
Amen.
Wakati naongea, Mungu amenionyesha wamekuja pale watu watatu. Umeelewa vizuri? Wamekuja ili waweze kukupoza. Kinachotafuta kwako ni wakuweke ndani. Wakupoze. Leo saa 8 usiku wangekupoza. Yaani ungeamka tu hamna kitu. Mungu akutetee. Bwana akutetee. Shika mkono. Mshike mguu. Wewe hautapoza. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Lutumba.
Amen. Hallelujah.
Nakuombea Mungu anaona machozi yangu inayotoka sasa hivi juu yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Neema ya Bwana wetu yako.
Amen.
Patrice, naomba maji. Hii ni ibada ya manabii, si ndio? Haiwezi kwenda kama ibada uliyozoea. Hii inaenda kinabii. Neema ya Bwana ije juu yako. Damu hii ifanye kazi juu yako. Katika jina la Yesu. Hapana kufuta hiyo maji. Ni damu, nenda ukaitakauka yenyewe. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Weka hapo. Nazwi ekateli solo na motema na ngai, nalingi nazala peto mpona yo. Yesu kamba bomoi na ngai solo nazela na yo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Sema haleluya.
Hallelujah.
Nani anaandika pointi ya kwanza ni nini? Umeumbwa ufanyeje?
Kwa sura ya Mungu.
Utawale. Yes. Sema haleluya. Umeumbwa ili uwasijetise, ili utawale. Manake mahali popote unapoenda uonekane, ujulikane.
Jina lako liwe kubwa pale. Kama ni jikoni uwe mkubwa. Kama ni kazini, kwenye kazi za mikono yako, watu watafute vitu vyako, wakutafute na wewe, kwamba hivi vitu vyako tutavipata wapi?
Amen.
Hii chips zako tamu tu unazikaangaje?
Amina. Amen.
Sema haleluya vizuri barikiwe sana.
Hallelujah.
Utawala ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu.
Amen.
Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, je ferai ton nom grand, nitalifanya jina lako kuwa nini? Kubwa. Ni ili Ibrahim awe mkubwa katika himaya, awe mkubwa katika mji, awe mkubwa katika maeneo anayoendea, awe mkubwa katika jina. Yaani ungekuwa unasema amina.
Amen.
Unajua kwa nini Mungu ametawala? Ni kwa sababu ni creator.
Amen.
Kwa nini Mungu ametawala? Kwa sababu ni creator, ni muumbaji, yeye ndio mwanzilishi. Hakuna mwenye hati miliki ya dunia isipokuwa yeye mwenyewe. Hakuna mwenye signature ya dunia isipokuwa yeye mwenyewe. Yeye ndio ameweka beacon kwenye dunia nzima, anajua mwanzo, anajua mwisho.
Amen.
Yeye ndio ana makaratasi yote ya dunia hii.
Amina.
Hakuna hati miliki nyingine zaidi ya yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Bwana kufanye uwe hivyo katika maisha yako.
Amen.
Sema haleluya. Bwana kufanye uwe hivyo katika maisha yako. Bwana kufanye uwe hivyo katika maisha yako. Utawale mahali popote unapoenda, utawale mahali popote unapoishi, utawale mahali popote unapotembelea. Hakuna mazingaombwe, ni nguvu ya uweza wa Mungu ndani yako.
Amen.
Mungu atahakikisha uwe na uweza, kwa sababu utakuwa umekubali kwamba yeye ndio baba yako.
Amina.
Wengine wana baba zao, wengine wana baba zao, mganga wa kienyeji anamwita baba, dokta, fundi, mganga wa kienyeji ambaye atakufa usiku wa leo. Mungu amekufa lini? Sema haleluya. Mungu ni wa milele, umpige Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Kwa Mungu akawa ananifundisha hivyo vitu. Akaniambia, Lutumba, hivyo vitu umeomba vinafanana na vile Suleiman aliniomba katika kitabu cha Wafalme. Biblia inasema Suleiman alienda kutoa sadaka. Naomba unisikilize leo, Mungu anaenda kuinua kutoka chini.
Hallelujah.
Suleiman amemwambia Mungu, naomba unipe hekima ya kuingia na kutoka, nipate hekima ya kujaji watu wako hawa. Baada ya Suleiman kutoa sadaka ya ng'ombe zaidi ya 12,000 na 700. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu. Biblia inasema Mungu akuchelewa. Usiku ule ule wa ndoto akamtokea Suleiman akamwambia, omba unachotaka nikupatie.
Amen.
Suleiman akawa kwenye ndoto kule, Mungu naomba unipe hivyo, unipe hivi, unipe hivi. Mungu akamwambia, okay, kwa kuwa hujaomba kifo cha maadui zako, hujaomba uharibifu wa watu fulani, mimi Mungu nitakupa vyote na vile ambavyo hukuomba.
Amen.
Mungu akupe na vile ambavyo hujaomba.
Amina.
Bwana akupe na vile ambavyo hujaomba. Katika jina la Yesu, awezeshe watoto wako, awezeshe familia yako, awezeshe biashara yako.
Hallelujah.
Uwe na nguvu unapotembea, uwe na nguvu unapokutana na watu, uwe na nguvu unapotoa hoja zako kwenye nguvu, uwe na nguvu unapotembea kwenye mitaa, watu wakuone, jina lako litafutwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Mungu akamwambia Suleiman, nitakupa heshima la kwanza, nitakupa nguvu la pili, nitakupa utukufu, glory, ambayo Mungu amekataa katika Biblia kwamba siwezi kushare utukufu wangu na binadamu wala na sanamu.
Yes.
Lakini Suleiman alipewa glory.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Suleiman alipewa glory. Biblia inasema Mungu akamwambia utakuwa tajiri na hapata kuwepo mtu atakaye na utajiri kama wa kwako.
kwa enzi ya leo na enzi ya kale. Mungu akupe utajiri wewe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Usijiulize utaupata wapi. Mungu ataweka hekima ndani yako, utabuni kazi ya mikono yako na utapata biashara kufanya, na kuanzia kipato chako utakuwa mkubwa.
Amina. Amina. Amina.
Pokea katika jina la Yesu. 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 Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus.
Receive in Jesus' name.
Receive in the name of Jesus.
I receive in Jesus' name. Hallelujah.
Mungu sio mganga wa kienyeji.
Amen.
Mungu sio muongo.
Amen.
Mungu ni wa kweli.
Amen.
Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Mungu ni wa haki.
Amen.
Anachosema ndicho anachofanya. Utakuwa na uweza. Utaweza mambo yote. Na kwa nini Mungu amehesabu hivyo vitu? Amehesabu nyangumi, amehesabu samaki, amehesabu wadudu na amekuweka juu yao. Wow. Nyangumi ni mkubwa sana kuliko wewe.
Mm.
Si tumesoma shuleni.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hii ngozi ya dramu hii ni ngozi ya nyangumi. Sio kama Wachina wamechakachua. Hii. Hiyo nasikia ni ngozi ya mwili wa nyangumi. Sema haleluya vizuri kabisa.
Hallelujah.
Lakini Mungu hajaona ukubwa wa nyangumi, ameona capacity yako ya ile roho yake aliyoweka ndani yako.
Amen.
Nyangumi ni mkubwa sana kuzidi hata hii nyumba hii.
Mm.
Huwa anatokea kule South Africa. Kuna majira fulani wazungu wanaendaka South Africa kusubiri majira yale wamuone. Huwa anatokeza mgongo tu. Mgongo tu. Watu wanatoka Ulaya kwenda South Africa kumwangalia. Indian Ocean. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Ili uweze kuweza na uwe na uweza katika mambo yote, lazima umtambue Mungu kwa majina yake yote. Ni mtihani mkubwa sana.
Amina.
Watu wengi hawamjui Mungu. Wanajua tu Mungu, Mungu. Sema haleluya. Lakini angalia kwanza nguvu Mungu alionayo ili ulale na kuamka.
Hallelujah.
Jamani, umeelewa vizuri vitu ninavyoongea?
Amen.
Ili mulale na kuamka. Angalia kulala kwako na kuamka kwako. Si kitu cha mchezo. Sema haleluya vizuri kabisa.
Hallelujah.
Kulala kwako na kuamka kwako ni nguvu ya Mungu. Manake Mungu anaweza kufanya ukalala na usiamke.
Amen. Amina.
Anaweza kufanya jambo lolote ukalala na usiamke.
Amina.
Nenda mochwari ndio utaona thamani ya uhai ulionao. Nenda hospitali ndio utaona thamani ya uhai ulionao. Nenda jela ndio utaona thamani ya uhuru ulionao. Unapita na Kariakoo utasema, kuna mandala ndala ndala manini kama vitu gani? Kariakoo kuna makelele mengi. Wengine wanatukana humo humo kuna makelele yale, wengine wanaroga humo humo kuna makelele yale. Mungu anaona vyote.
Amina.
Na Mungu anakupa akili na nguvu na masikio ya kusikia ile makelele yote.
Yes.
Kama noise zile elfu kama elfu ngapi unazisikia zote kwa masikio na masikio isipasuke.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Sema haleluya vizuri kabisa. Angalia mtu akija kwenye sikio lako anakuambia tu, hey! Tunasikia kama ngoma inataka kupasuka. Sasa Kariakoo kuna matindo, kuna manondo, kuna makelele ya machinga, makelele ya matusi, makelele ya watu wanaroga. Wanasema watu watakufa, watakufa. Wanafikiri anauza vitu. Mkuu mufe, mufe, mufe. Wanafikiri sasa, hey. Sema haleluya vizuri kabisa.
Hallelujah.
Piga makofi na piga kwa Bwana.
Amen.
Naomba uketi. Mungu ana power ya kubadilisha kila kitu na nguvu ya kufanya utawala.
Amen.
Sema haleluya. Namba 2, kutawala ni kuwa na utawala wa vitu vya namna hii, lakini namba 2 ni kumiliki.
Hallelujah.
Sema haleluya vizuri kabisa.
Hallelujah.
Namba 2 ni nini?
Kumiliki.
Kumiliki. Kumiliki sasa ndipo sasa unatakiwa kuvaa silaha zote za rohoni na za mwilini. Na amesema atatupa hazina za gizani. Mtu yoyote anayemiliki kitu anahitaji kuwa na ulinzi.
Amen.
Mimi namwongelea tu Kiboka wa Chawe sababu ni mdogo yangu, kabila yangu moja, mtu wangu. Juzi nilikuwa pale, wiki iliyopita nilikuwa na mama yangu mmoja wa kanisani hapa. Aliniambia, baba, nataka nimuone mdogo yako kule, kuna masharti, kuna mahela wanaomba omba. Nikasema nitakuwa pale, njoo. Yule mama akaja akaingia ofisini kwa Kiboko. Mimi nimekaa hapa, yeye anaongea na Kiboko wa Chawe pale. Ilikuwa Jumatatu nafikiri. Ulinzi uliopo pale unaonyesha ni mtu aliyemiliki. Unamiliki nini ili Mungu akupe ulinzi? Wiki. Unamiliki simu ya 300,000, 200,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema haleluya vizuri kabisa.
Hallelujah.
Kusudi la Mungu aliyetuumbia wote hapa duniani ni ili tumiliki, tuwe na vitu, tuwe na mali, tuwe na pesa kwenye akaunti zetu, tuwe na manyumba na mafensi mazito, tuwe na magari yanayoingia na kutoka, tuwe na mahesabu. Kila jioni watu wanakuja wanapangana, wanaleta mahesabu.
Amen.
Unamiliki nini kutoka kwa Mungu? Amekuumba na kwa sura yake, kwa mfano wake, ili utawale. Umetawala sawa. Sasa unamiliki nini? Kwa sababu kutawala, unaweza kutawala hata nyoka akija unamuua, si umetawala? Nani chura akija unampiga teke, si unatawala? Yes. Sasa umetawala juu yao. Sasa kumiliki, unamiliki nini? Mungu akupe neema ya kumiliki.
Amen.
Ndio maana mtu anapotaka kumiliki silaha kuna utaratibu. Wanamusajili kabisa, wanampa na risasi zake kwenye silaha, kama risasi 5 zina namba. Maanake akiua mtu, wakiokota ile cover la risasi, wanajua hii namba ya risasi hii Lutumba ndo anamiliki silaha hii. Wanaanza kuifuatilia, kwa nini ulipiga mtu risasi akafa? Maanake utawala nani, kumiliki ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Mungu amemiliki mbingu na nchi, ametumiliki na sisi, amemiliki na wanyama vinavyoonekana na ambavyo havionekani kwa macho yetu. Mungu amevimiliki vyote. Ndio maana ana mamlaka juu yetu, anaweza kufanya chochote. Maanake mtu anayemiliki ana power juu ya vimiliki yake.
Amen.
Unamiliki nini? Siku moja nilienda Burundi kufanya huduma. Nikafika Burundi, nikakaa wiki 2 kwenye hoteli ambako waliniweka pale mjini karibu na kanisa la Roman Catholic. Nimekaa ghorofani pale naongea ongea na watu wangu. Nikamuuliza yule kijana alikuwa anafanya kazi pale. Nikamwambia hapa nimepanda pale juu naona stand fulani kubwa na mabasi chini yake kule kama kuna kibonde, kuna mashamba imeenda hata mwisho huwezi ukaona. Nikamuuliza yule kijana akaniambia mwenye hoteli hii ndio mwenye stand ya mabasi hiyo pale, na ndio mwenye mashamba yote inayoenda kule ya mahindi yote na marage na mani makaranga kule. Nikasema wow, kumbe duniani hapa ni kwetu. Na Mungu ametupa tuassujettisse, have dominion, tutawale, afu tumiliki.
Amen.
Sema haleluya. Wewe unamiliki nini?
Hallelujah.
Unamiliki masengenyo tu. Kwa watu wengine wanamiliki masengenyo, yaani ni professional. Akipiga tu kelele pap, ashaongea tayari, mambo ya Mbeya ishafika. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Umemiliki nini ili uweze kuwa na nguvu duniani? Puisque la force d'un homme sur la terre, nani nguvu ya mtu chini ya jua.